Moja kati ya story ambazo zimekuwa ni kubwa sana na zimeenda viral ni kuhusiana na issue ya Mbosso kuweza kuaddress kutembea ama kuzaa na mke wa Alikiba, Amini Abdu Kiba ambaye ni mdogo wa Alikiba. So amezungumza kwenye kipindi ambacho amekuwa akikifanya siku ya jana na kueleza ukweli wote na jinsi ambavyo ilivyokuwa mpaka akaweza kutembea na mke wa Abdu Kiba. So tumsikilize.
Kuhusiana na ishu ya kuzaa na aliyekuwa mke wa Abdu Kiba. Alafu kuna namna alituskip ile swali ya kutujibu nini na vitu vingine kama hivyo. Ni kweli sasa tuna mtoto na mke wa Abdu Kiba.
Sio mke wa Abdu Kiba,
Aliyekuwa mke wa Abdu Kiba. Na mlipata mtoto wakati bado yuko kwenye ndoa na Abdu Kiba au ameshaachana?
Alikuwa kashaachana naye.
Okay.
Mbosso anaongea kistaarabu kabisa Mbosso Khan.
Mahusiano mlianza
Maana
Hamna, ngoja nikuelekeze.
Kwenye unaona?
Mimi katika vitu ambavyo natakiwa ni vijibu kwenye namna ambayo ya discipline sana ni unaponiuliza maswali ya wazazi wenzangu. Kwa sababu hiyo ndo narudi pale pale. Unaweza kuongea kitu kidogo tu hapa. Yeye uko alipo ukamfunga mota hiyo.
Yeah, sure, sure.
Sijui unaelewa. Oh yeah. Yeye mimi na yeye tulianza mahusiano kipindi yeye alikuwa kashaachana na Abdu Kiba. Na ni issue ambayo kidogo ilileta shida sana baina yangu mimi na yeye. Mimi nilikuwa niko open sana, nilimwambia vitu vingi vya kwangu. Yeye kuna baadhi ya vitu vingi ya kuweza kuniambia. So hata ilivyokuja swala mimi kuja kujua kumbe alikuwa mke wa Abdu Kiba, alikuwa tayari too late. Ushaelewa.
Okay.
Oh, so far tunaishi, sometimes tunakuwazana nini, tunawasiliana kama wazazi. Ila nafikiri nisiongee unafiki, tunazinguana sana. Mimi na mzazi mwenzangu huyu sana, tunakuwa na kauli mbaya sana. Kuna siku tunaweza tukapeana maneno mabaya hata yani sana, hatujawahi kumaliza mwezi tukaenda sawa. Tunaweza tukachati labda message 8. Vipi shwari, kama kawa, mambo vipi hapo? Vizuri.
Ya 9.
Ikishafika ya 15 tu. Wewe unajua yani hivyo. Kwa naelewa kwa sababu nishakuwa mzazi, kwa kuna baadhi ya vitu naelewa kwa wazazi wenzangu. Najitahidi sana kwenda naye sawa, lakini kuna muda unaona kabisa da hapa au siwezi kwenda naye sawa, unaelewa? Kwa hivyo. Yeah, so tuko poa, tunadili na mtoto.
Na Okay. Na baada ya kugundua kwamba ni alikuwa mtu wa Abdu Kiba, kwako ilikuwa ilikupa shida?
Of course ilipa shida na nilimwambia kabisa hii kidogo ishakuwa ngumu hii. Kwa sababu mimi na Abdu Kiba tuna background mbaya sana, tushakutana sehemu nyingi sana za mahusiano. Sana, yani kiasi kwamba sasa inakuwa tena mtihani tena. Japokuwa ndio hivyo kwa sababu Abdu mwenyewe mwana. Ila tushakutana sana, kuna kasharuka na mtu wangu, tena mimi kasharuka nao zaidi ya wawili.
Mtu wako.
Sasa naye kibinadamu anaweza kaona sasa ukafanya revenge, kumbe mimi nilikuwa sijui chochote. Ushaelewa? Kwa hiyo yani haikai smart.
Okay.
Ya, ndio tushakuwa familia, kwa maisha inabidi yaendelee.
Sahihi.